Leo bwana, tuko maeneo ya soko la Kanazi hapa na ni maeneo ya wilaya ya Ngara ambapo maeneo ya Kanazi kuna soko siku ya Jumanne, na leo hapa niko na Bro ambaye anafanya biashara. Tunaona bidhaa zake kama hivi hapa chini. Kameramani panaweza kaonyesha kuna viatu, kuna vitu kibao. Kwa hiyo tunataka kujua kwa kipindi hiki labda bidhaa zake zikoje, bei yake, kutokana tunafahamu baada ya kupanda mafuta bei, vitu vingi vinapanda bei. Vipi kwa upande wake na kwa wateja? Bro, mambo vipi?
Mambo ni poa bro.
Okay, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Goodluck Ola TZ.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Ngara mjini.
Ngara mjini.
Yeah.
Okay, naona hapa unapiga biashara, kuna viatu hivi. Ni viatu vya kiume tu au unachanganya?
Hii ni mixer, kuna children, kuna vya wakubwa, kuna vya shule, kuna vya mtaani, vyote sawa.
Okay, sasa kwenye biashara yako kwa kipindi hiki labda ukizinganisha na zamani, utofauti upoje kwenye bei, lakini kwenye wateja vile vile wanapatikana kwa wingi ama ipoje?
Inategemeana, unaona kama sasa hivi unakuta labda kodi ya mzigo inapanda, lakini ukija huku sokoni bei ni zile zile, kwa unakuta inatukata hapo.
Yaani kodi imepanda kivipi labda?
Mfano labda unapoagiza mzigo, nauli kufikisha mzigo sasa hivi, kuchomoa ile hela imekuwa ngumu kwa sababu nauli zimepanda bei, wewe kuagiza mzigo inakuwa gharama sasa hivi.
Kwa hiyo inamaanisha unachonunua unanunua kwa gharama kubwa, lakini wateja bado wanataka bei zile zile za zamani.
Wanataka bei zile zile za zamani ambazo sisi tulitegemea. Kwa sasa hata bora hapa mafuta angeshuka bei au nauli, tungerudi kwenye bei ya zamani ilikuwa inalipa. Fresh.
Kuna nini sasa la kuambia kwa watu ambao labda ni wateja wako wa viatu, kwa sababu changamoto hiyo unaifahamu kwamba kutokana na kupanda kwa mafuta bei ya usafiri imekuwa juu, lakini hata bidhaa pia imepanda, bado wateja wanataka bei ile ya zamani. Unataka kuambia kitu gani wateja wako?
Wateja wanataka waelewe kabisa yani uchumi huu ushaongezeka. Kwa hiyo hata vitu vimepanda bei. Kwa hiyo ile sisi hatuwapigi bei ni zile zile kama za zamani, sema kodi zimepanda bei, kwa hiyo sisi inabidi tupandishe bei kuendana na nini? Na ule mfumo wa biashara unavyoenda kwa sasa.
So, kwa mtu akiwa anakuja hapa Kanazi labda ile moja kwa moja anasema nataka viatu, akitaka kufika kwako labda hapa anaweza kusema nataka kwenda kwa nani?
Taulizia Goodluck au Luck TZ Chinga.
TZ Chinga.
Luck Chinga.
Luck Chinga.
Yeah.
Umetisha sana mwanangu.
Asante bro.
Poa poa. Okay, yes, bwana mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Tiririka na bado tupo katika soko la Kanazi na hapa tunazungumza na wafanyabiashara mbalimbali, lakini mbele yangu niko na mama ambaye anafanya biashara na kama unavyoona biashara yake hapa, kameraman anaweza kaonyesha ni ulezi bwana.
Mtazamaji.
Mimi nilikuwa sifahamu kama ulezi kabla hujatengenezwa kuwa uji ule ambao watoto na watu wengine wanakunywa unakuwa hivi. Mama, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Kwa majina labda unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Godoleba Emmanuel Jacobo.
Okay, mimi nimezungumzia kwamba unauza ulezi. Hii biashara yako una muda gani hapa?
Nina miaka mingi, miaka 20 ninauza ulezi.
Hapa hapa. Okay, katika biashara yako hii labda tofauti ya kipindi hiki na zamani ni ipi, na kwenye changamoto na maanisha na kwenye bei?
Hivi kuna changamoto ya wanasema tuwape ushuru na penyewe hatuuzi, biashara haiendi vizuri.
Yaani anakuja kuchukua ushuru ni nani?
Mtendaji.
Anataka ushuru na lakini biashara muuzi. Ushuru labda unaweza kuwa kwenye shilingi ngapi kwa siku?
500.
500. Na kwa wateja inakuwaje labda kwenye kufuata bidhaa yako?
Wateja hatuwapati.
Ama wapate? Okay, kwenye biashara yako hii labda unalima mwenyewe ama unarangua?
Narangua.
Kwa unarangua alafu unakuja hapo unauza. Lakini faida inapatikana mama.
Kidogo kidogo.
Hivyo hivyo. Mimi nikushukuru sana. Okay, mtazamaji wa Simamia TV alikuwa ni mama ambaye anafanya biashara ya kuuza bidhaa zake hapa kama tunavyoona, anauza hii inaitwa ulezi kama unavyoona hapo katika muonekano huu, lakini anasema changamoto ni baadhi ya bidhaa kuwa inapatikana kwa bei kubwa, lakini wateja hamna, lakini vile vile ushuru bado wanatoa. Kwa hiyo wamezungumza hivyo, labda ameomba kidogo viongozi waangalie utaratibu labda kidogo. Ulikuwa unamaanisha labda mnatamani mpunguziwe ushuru ama ni nini?
Waache kututoza ushuru.
Mbona mnapiga tu free free.
Mimi nanunua tu kilo 10 tu ndio naleta.
Yaani kilo 10 ndo naleta hapa. Ambao kilo 10 labda kuuza faida yake inaweza kuwa kwenye shilingi ngapi?
Labda 2000.
Sema mama, pole.
Asante.
Yes, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Tiririka, bado nipo katika soko la Kanazi na hapa bado niko na ustazi hapa, naweza kusema hivyo, na ana mengi ya kuzungumza na yeye ni mfanyabiashara. Habari yako?
Salama kaka.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saifu Mauridi, ni mkazi wa kijiji cha Kasange,
Ni mkazi wa wapi? Sange kinapatikana kata ipi?
kata ya Kirusha, Mafiga Matatu.
Kirusha Mafiga Matatu. Sasa hapa tumeona kuna biashara. Kwanza unafanya biashara gani?
Biashara yangu ni biashara ya mazao, na hapa sokoni hapa nilipo nanunua maharage.
Unanunua maharage kwa jumla jumla unamaanisha?
Ndio.
Okay, sasa labda kwa soko la bidhaa lipoje, kwa sababu tunafahamu mafuta yamepanda bei na baadhi ya vitu usafiri umepanda bei, maana mtu atoke huko mpaka alete hapa kidogo. Vipi kwa upande wako sasa, gharama zake unachukua kwa gharama kubwa au nafuu kidogo?
Kiukweli hali jinsi ilivyo, hali ni ngumu sana. Kwa mfano kama sasa hivi maharage yamepanda bei, na ukisema labda usafirishe kutoka hapa kupeleka Kahama, unakuta ni bei imekuwa kubwa sana. Imechukulia mpaka wakulima sasa hivi kilo moja imepanda mpaka 1500.
Huku?
Shilingi 1500.
Yaani wewe unachukua kilo moja
Kwa shilingi 1500.
unauzaje sasa?
Yani hapa jinsi tunavyouza hapa tukichukua kwa 1500, unakuta mtu anayekuja kuchukua kulingana na jinsi ambavyo vitu vilivyopanda bei anakuachia faida ya shilingi 50 50.
Vipi kwa hii biashara yako ambayo unaifanya, labda una muda nao miaka mingapi?
Takriban nina miaka kama miwili.
Miaka miwili.
Naam.
Kwa hiyo labda kuna utofauti gani kwa mwaka uliopita na mwaka huu kwa biashara hii?
Mwaka huu hali imekuwa ngumu sana kwa sababu ya maharage kama hii maharage ya mix yalikuwa haijawahi kupanda yafike 1250, njano imefika shilingi 2050. Mkulima ndo anayoitaka shilingi 2000 kwa kilo, ambavyo miaka ikipanda sana tulikuwa tunainunua shilingi 600, 700 imepanda sana, lakini sasa hivi mkulima anavyoleta mzigo wake hapa sokoni anauza mpaka shilingi 1250, ndio bei anayoitaka yeye.
Kwa kilo? Sasa unadhani changamoto ni wapi? Changamoto ni bidhaa imekuwa imeadimika, yani mazao yamekuwa machache, wakulima wanalima kwa uchache, au kuna kitu gani unadhani?
Kiukweli hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria kwamba mwaka huu hali sio nzuri, na hususan mazao yamekuwa kidogo, sio kama mwaka jana. Mazao yamekuwa kidogo sana na yakapanda bei. Wahitaji walaji ni wengi, lakini mazao ni kidogo.
Sasa una wito gani kwa wakulima na watu ambao wanafanya biashara kama wewe, unawaambia kitu gani?
Kiukweli jinsi ambavyo naweza nikatoa wito wangu ni pale ambapo inaweza ikafikia kipindi serikali watuangalie kwa macho mawili sisi kama wananchi, waweze kushusha bei ya mafuta. Nadhani mafuta yakishashuka bei, nina imani kwamba hata bidhaa zinaweza zikashuka bei.
Mafuta yakishuka bei na bidhaa zinaweza kushuka bei.
Zinaweza zikashuka bei.
Lakini pia wakulima walime kwa sana.
Leo wakulima walime kwa sana.
Kwa majina yako unaweza kumalizia tena, na ni mkazi wapi?
Mimi kwa majina kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Saifu Mauridi kutoka kijiji cha Kasange, kata ya Kirusha. Jina maarufu la kijiji changu Mafiga Matatu.
Unachukua hizo afu unapeleka kwenye hicho kijiji.
Nanunulia hapa hapa, nauzia hapa hapa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana kaka.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni mfanyabiashara ambaye anachukua bidhaa kutoka kwa wakulima lakini baadaye anauza. Kwa hiyo mwisho wa siku amezungumza changamoto mbalimbali na jinsi ambavyo biashara inaenda, na kipindi ni Tiririka. Endelea kufuatilia Simamia TV. Mimi ni Mwafrika. Asante.